Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kama unakumbuka, tulikusogezea hapa uchambuzi wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akihutubia katika bunge la Congress, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo aliyazungumza Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kubwa zaidi katika kila alichokizungumza, alikuwa anahitaji Marekani waweze kumsaidia zana zaidi ili aweze kupambana na Hamas pamoja na washirika wake. Washirika wake hapa tunawazungumzia Hezbollah pamoja na Wahouthi kutoka Yemen. Lakini katika hotuba yake hakuzungumzia kiundani zaidi kuhusu mazungumzo ambayo yanaendelea. Ni wazi hotuba yake ilikuwa imejaa ni namna gani atakwenda kupata ushindi kamili dhidi ya Hamas, hotuba ambayo imekosolewa sana. Lakini baada tu ya hotuba hiyo, na nikukumbushe kwanza, wakati hotuba ikiwa inaendelea, waandamanaji walikuwa wamejaa nje wengi mno kupinga hotuba yake na kutaka vita katika ukanda wa Gaza viweze kumalizika. Lakini akiwa ndani, akiwa anahutubia na anafahamu ya kwamba nje kuna watu wameandamana, aliweza kuwaita ni wapumbavu wote ambao wanaandamana kuwaunga mkono maadui wa Israel. Lakini bwana, baada ya hapo alikutana na rais wa Marekani Joe Biden. Unakumbuka mara ya mwisho ni Joe Biden alimtembelea, lakini kwa upande wake waziri mkuu Benjamin Netanyahu hajawahi kutoka Israel, na hii ni ziara yake ya kwanza tangu mzozo ulipoibuka Oktoba 7 mwaka jana. Amekwenda Washington, lakini amepata nafasi ya kutoa hotuba yake na kukutana na Rais Joe Biden, lakini amekutana pia na makamu wa rais Kamala Harris, na kubwa zaidi tunakwenda kuangalia yale ambayo yamezungumzwa baada ya watu hawa kukutana. Tunafahamu joto kuelekea uchaguzi wa urais wa Marekani. Joe Biden amejiondoa na kupendekeza Kamala Harris kuchukua nafasi yake, lakini kubwa zaidi ni mtanange mkali kati ya Kamala Harris na Donald Trump ambaye ni rais wa zamani wa Marekani. Sasa mambo yamekuwa wakati joto la urais linazidi kupamba moto, kwa upande wa Benjamin Netanyahu imeonekana kama mambo kwake atakuja kuwa magumu, ndiyo maana ikabidi azuru Washington kurekebisha mambo kidogo yakae sawa. Je, Kamala Harris kamwambia nini Benjamin Netanyahu? Ni jambo kubwa mno ambalo linazungumzwa kila kona duniani. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amemwambia Netanyahu ni wakati wa kumaliza vita huko Gaza na kuwarudisha mateka nyumbani. Kwa hiyo makamu wa rais katika mazungumzo, jambo kubwa ambalo amelizungumza na kitu ambacho Benjamin Netanyahu alikikwepa kwenye hotuba yake ni namna ya kuzungumzia mazungumzo ya kusitisha mapigano yanavyokwenda. Lakini makamu wa rais ambaye pia hakuhudhuria katika hotuba hiyo ambayo alikuwa anaitoa Benjamin Netanyahu kwa sababu kaza wa kaza, amesema ya kwamba ni wakati wa Benjamin Netanyahu kusitisha vita ambavyo vinaendelea, lakini pia kuwarudisha mateka wote nyumbani. Moja kwa moja tunazama ndani Washington. Makamu wa Rais Kamala Harris amesema anamtaka waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano hivi karibuni na Hamas ili makumi ya mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo hao huko Gaza tangu Oktoba 7 waweze kurejea nyumbani. Kamala Harris amesema alikuwa na mazungumzo ya ukweli na ya kujenga na Netanyahu ambapo amethibitisha haki ya Israel ya kujitetea, lakini pia alionyesha wasiwasi mkubwa juu ya idadi kubwa ya vifo huko Gaza katika miezi 9 ya vita na hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza. Yaani hajakataa kwamba Israel walikuwa wana haki ya kujilinda, haki ya kujilinda kutokana na shambulio ambalo Hamas walilifanya Oktoba 7, lakini ameonyesha wasiwasi mkubwa kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wanapoteza maisha katika ukanda wa Gaza, lakini pia kutokana na hali mbaya ya kibinadamu. Nikwambie tu ukweli, idadi ya watu ambao wamepoteza maisha hadi hivi sasa ni wengi sana. Watu idadi yao ni zaidi ya watu 39,000 na mia ngapi hapo katikati, lakini ni idadi ya watu ambao wanaelekea 40,000, na katika idadi hiyo wanawake na watoto idadi yao waliopoteza maisha ni wengi sana.
Huku macho yote yakiwa yameelekezwa kwa mgombea anayetarajiwa kuwa rais wa chama cha Democratic Kamala Harris, kwa kiasi kikubwa amesisitiza ujumbe wa muda mrefu wa Rais Joe Biden kwamba ni wakati wa kutafuta mwisho wa vita vya kikatili huko Gaza ambapo zaidi ya Wapalestina 39,000 wamekufa, yani kuelekea 40,000. Hata hivyo, alitoa sauti ya nguvu zaidi kuhusu uharaka wa wakati huo siku moja tu baada ya Netanyahu kutoa hotuba kali kwa Congress ambapo alitetea vita, aliapa ushindi kamili dhidi ya Hamas na kutaja kidogo mazungumzo ya kusitisha mapigano. Kumekuwa na vuguvugu la matumaini katika mazungumzo ya kupata makubaliano juu ya mpango huu, Kamala Harris aliwaambia waandishi wa habari muda mfupi baada ya kukutana na Netanyahu, na kama nilivyowaambia Waziri Mkuu Netanyahu, ni wakati wa kufanya mpango huu wa kusitisha mapigano. Netanyahu alikutana kando mapema siku hiyo na Rais Joe Biden ambaye pia amekuwa akitoa wito kwa Israel na Hamas kufikia makubaliano juu ya mpango unaoungwa mkono na Marekani wa awamu tatu wa kuwarejesha nyumbani mateka waliosalia na kuanzisha usitishaji vita wa muda mrefu. Ikulu ya White House ilisema katika taarifa kwamba Joe Biden alijadiliana na Netanyahu haja ya kuziba mapengo yaliyosalia, kukamilisha makubaliano haraka iwezekanavyo, kuwarudisha mateka nyumbani na kufikia mwisho wa kudumu wa vita huko Gaza. Biden na Netanyahu pia walijadili kuboresha mtiririko wa misaada huko Gaza na vile vile tishio linaloendelea linaloletwa na vikundi vya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran pamoja na Hamas, Hezbollah pamoja na Wahouthi. Harris alisema baada ya mkutano wake na Netanyahu kwamba vita vya Israel huko Gaza ni ngumu zaidi kuliko tu kuunga mkono upande mmoja au mwingine. Mara nyingi sana mazungumzo ni ya binary, wakati ukweli sio chochote, Harris alisema. Harris pia alilaani ukatili wa Hamas. Msemaji wa usalama wa taifa wa White House John Kirby alisisitiza msimamo wa utawala kwamba kundi la wanamgambo ambalo liliua watu 1200 mnamo Oktoba 7 mwaka jana na kuwateka nyara watu 250 kutoka Israel hatimaye linawajibika kwa mateso huko Gaza na lazima ikubaliane na Israel. Kirby aliongeza kuwa mapengo kati ya pande hizo mbili yanaweza kuzibwa, lakini kuna masuala ambayo yanahitaji kutatuliwa ambayo yatahitaji uongozi fulani, maelewano. Kwa maoni ya nguvu ya Kamala Harris, utawala pia ulionekana kuwa unaongeza shinikizo kwa Waisrael kutoruhusu muda upite ili kupata makubaliano. Kilichotokea Gaza katika muda wa miezi 9 iliyopita ni mbaya zaidi. Picha za watoto waliokufa na watu waliokata tamaa, walio na njaa, wakikimbilia usalama, wakati mwingine kuhama makazi yao kwa mara ya pili, ya tatu au ya nne. Kamala Harris alisema, hatuwezi kutazama mbali kutokana na majanga haya. Hatuwezi kujiruhusu kufa, ganzi na mateso, nami sitanyamaza. Maelfu walipinga ziara Netanyahu mjini Washington na Harris alilaani wale waliokuwa na vurugu na kutumia matamshi ya kusifia Hamas. Netanyahu mara ya mwisho katika ikulu ya White House wakati rais wa zamani Donald Trump alipokuwa madarakani, anaelekea Florida siku ya Ijumaa kukutana na mgombea urais wa chama cha Republican, yaani siku hii ya leo. Na kabla ya mkutano wa Harris, Netanyahu alikutana na Joe Biden, lakini Trump alisema katika mkutano wa hadhara huko North Carolina kwamba makamu wa rais anapingana kabisa na Wayahudi. Harris amezungumza kwa muda mrefu juu ya msaada wake mkubwa kwa Israel. Safari ya kwanza ya ng'ambo ya kazi yake ya seneti mwanzoni mwa mwaka 2017 ilikuwa ni Israel, na moja ya hatua zake za kwanza katika ofisi ilikuwa ni kuwasilisha azimio la kupinga azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa la kulaani Israel. Pia amezungumzia uhusiano wake wa kibinafsi na Israel, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu za kuchangisha pesa akiwa mtoto kwa ajili ya kupanda miti nchini Israel na kufunga mezuza karibu na mlango wa mbele wa makazi ya makamu wa rais huko Washington. Mume wake ni Myahudi. Pia ana uhusiano na vikundi vinavyounga mkono Israel, ikijumuisha kamati ya masuala ya umma ya Israel ya Marekani na mtaa wa kiliberali wa J. Kwa Harris, mkutano na Netanyahu ulikuwa fursa ya kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuhudumu Kama kamanda mkuu. Anachunguzwa na wale wa mrengo wa kushoto wa kisiasa ambao wanasema Biden hajafanya vya kutosha kumlazimisha Netanyahu kumaliza vita, na Republican wanaotaka kumtaja kama hatoshi katika msaada wake kwa Israel. Lakini uchumba wa mwisho wa Harris na Netanyahu ulikuwa Machi 2021, lakini alishiriki katika simu zaidi ya 20 kati ya Biden na Netanyahu, yani wao kuwasiliana. Kiongozi wa chama cha kihafidhina cha Likud Netanyahu na Demokrati Biden wamekuwa na misukosuko kwa miaka mingi. Netanyahu katika mkutano wake wa mwisho wa White House na Biden alitafakari juu ya takriban miaka 40 ambayo umefahamiana na alimshukuru rais kwa utumishi wake. Kutoka kwa mzayuni wa Kiyahudi mwenye kiburi hadi mzayuni wa Kiamerika mwenye fahari wa Ireland. Nataka kumshukuru kwa miaka 50 ya utumishi wa umma na miaka 50 ya msaada kwa taifa la Israel, Netanyahu alimwambia Biden. Pendekezo linaloungwa mkono na Marekani la kuwaachilia mateka waliosalia huko Gaza kwa awamu tatu ni jambo ambalo lingekuwa mafanikio ya urithi kwa Biden ambaye aliachana na ombi lake la kuchaguliwa tena na kumwidhinisha Kamala Harris. Inaweza pia kuwa neema kwa Harris katika azma yake ya kumrithi. Kufuatia mazungumzo yao, Joe Biden na Netanyahu walikutana na familia za mateka wa Kimarekani. Jonathan Delek Chen, baba wa mateka Sagui Delek Chen, alisema familia hizo zilipokea ahadi ya wazi kutoka kwa Joe Biden na Netanyahu kuwarudisha mateka nyumbani. Alisema alikuwa na matumaini zaidi kuliko wakati wowote tangu Hamas ilipowaachilia mateka zaidi ya 100 wakati wa usitishaji mapigano wa muda mwezi Novemba. Kuna sababu zaidi leo kuliko wakati wowote tangu duru ya mwisho ya kutolewa kwa mateka kwamba kitu kinaweza kutokea, alisema. Netanyahu anajaribu kuvinjari wakati wake maridadi wa kisiasa. Anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa familia za mateka wanaodai makubaliano ya kusitisha mapigano ili kuwarudisha wapendwa wao nyumbani na kutoka kwa wanachama wa siasa kali za mlengo wa kulia wa muungano unaotawala ambao wanamtaka kupinga makubaliano yoyote ambayo yanaweza kuzuia vikosi vya Israel kutokomeza Hamas. Katika hotuba yake kwa kikao cha pamoja cha Congress siku ya Jumatano, Netanyahu alitoa utetezi thabiti wa mwenendo wa Israel wakati wa vita na akakashifu shutuma za mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ya Israel. Alitoa hoja kwamba Israel katika mapambano yake dhidi ya Hamas inayoungwa mkono na Iran ilikuwa inawaweka Wamarekani buti nje ya ardhi huku akilinda maslahi yetu ya pamoja katika Mashariki ya Kati. Kumbuka hili, adui zetu ni adui zako, Netanyahu alisema. Vita vyetu ni vita vyenu na ushindi wetu utakuwa ushindi wako. Netanyahu pia aliwakejeli waandamanaji waliokusanyika karibu na ikulu ya Marekani siku ya Jumatano, akiwaita wajinga na maana wa Iran. Harris siku ya Alhamisi alisema alikasirishwa na kwamba baadhi ya waandamanaji waliweka alama kwenye maeneo karibu na ikulu ya Marekani kwa grafiti inayounga mkono Hamas, walioonyesha kuwaunga mkono wanamgambo hao na kuchoma bendera ya Marekani katika kituo cha Umoja. Mchoro na matamshi ya pro Hamas ni ya kuchukiza na hatupaswi kuvumilia katika taifa letu, Harris alisema katika taarifa. Ninalaani kuchomwa kwa bendera ya Amerika. Bendera hiyo ni ishara ya maadili yetu ya juu kama taifa na inawakilisha ahadi ya Amerika. Haipaswi kamwe kudhalilishwa kwa njia hiyo. Waandamanaji walikusanyika karibu na ikulu ya White House siku ya Alhamisi wakiimba mkataeni, mkamateni Netanyahu na kuleta sanamu ya waziri mkuu ikiwa na damu mikononi mwake na kuvaa vazi la rangi ya chungwa. Idadi ndogo ya waandamanaji walivaa bendera za Israel kwenye mabega yao. Ni taarifa kubwa kama nilivyokuambia. Kamala Harris amemtaka Netanyahu kuhakikisha kwamba vita mara moja vinasitishwa katika ukanda wa Gaza. Idadi ya watu ambao wanazidi kupoteza maisha imekuwa ni kubwa mno. Mimi bwana, napenda kukushirikisha kila wakati, naambia kwamba maoni yako ni muhimu sana. Chochote kile ambacho nakisikia, uchambuzi, taarifa ambazo tunakusogezea, nafahamu ya kwamba pia na wewe kuna vitu ambavyo unavifahamu. Si mbaya tukajua wewe unaelewa kitu gani na ukatujuza hapa kwenye comment section. Kizuri ni kwamba Tunapitia maoni, tunasoma, lakini pia kwa yale ambayo mnahitaji sisi kujirekebisha tunarekebisha, lakini pia kwa taarifa ambazo tunawasogezea, naamini mengi zaidi watu wanafahamu vitu vingi zaidi. Ni wakati wenu pia wa kutoa kile ambacho mlichonacho moyoni na mnaelewa nini kuhusu mizozo hii mikubwa. Lakini kubwa ni kwamba Kamala Harris anasema hata nyamaza kimya kuhusu mateso ya Gaza baada ya mkutano wa Netanyahu na kumtaka Netanyahu kuhakikisha kwamba vita mara moja vinasitishwa katika ukanda wa Gaza. Ni makamu wa rais wa Amerika Kamala Harris ameahidi kutosalia kimya kuhusu mateso huko Gaza, akibadilisha msisitizo kwa hali mbaya ya Wapalestina wakati mgombeaji wa urais akipitia mstari mzuri juu ya mzozo unaogawanya chama chake cha kidemokrasia. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Washington siku ya Alhamisi, Kamala Harris alisema kuwa kujitolea kwake kuwepo na usalama wa Israel hakuyumbishwi, lakini kwamba raia wengi sana wasio na hatia wameuawa katika vita hivyo, na anasema kwamba kilichotokea Gaza katika muda wa miezi 9 iliyopita ni mbaya sana, picha za watoto waliokufa na watu waliokata tamaa, lakini pia walio na njaa wakikimbilia usalama, wakati mwingine kuhama makazi yao kwa mara ya pili, ya tatu au ya nne, imekuwa ni jambo ambalo sio la kupendeza. Ni Kamala Harris na mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa na kuhimiza maoni yako ni muhimu sana. Karibu tena katika taarifa zetu zinginezo ambazo tutakuhabarisha.